Ramano, mtazamaji, tugeukie dondoo za magazetini. Magazeti ya leo yameandika nini kurasa za mbele kabisa, lakini tutaangalia vile vile habari za michezo na burudani, nini kimejiri hasa. Nianze na gazeti la Habari Leo asubuhi hii, lenyewe limebebwa na habari kubwa inayosema CCM kufunga kampeni mikoa 7, JK Magufuli kunguruma Mwanza, Mkapa Mbeya, Mwinyi Mtwara. Leo Jangwani kutangazwa na vituo vitano vya TV Radio 67 watarajia ushindi wa asilimia 69. Magufuli ampa somo Lowassa bandari ya Bagamoyo, ukurasa wa 8 kwa habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini kuna habari pia inasema swali la ufisadi la mtesa Lowassa, kwa undani ukurasa wa 8. Gazeti hili la Habari Leo limebebwa na habari kubwa, CCM kufunga kampeni mikoa 7. Katika Jambo Leo ukurasa wake wa kwanza lenyewe limebebwa na habari kubwa inayosema CCM kufunga kampeni zake kisayansi, vigogo watawanyika mikoa 7 kuwa live kwenye TV radio. Rais Kikwete awanadi Magufuli, Samia Mwanza. Kwa undani ukurasa wa pili gazeti hili la Jambo Leo. Lakini kuna habari nyingine inasema kifo cha Mtikila, mjane amwomba rais aunde tume. Uamuzi tafsiri ya mita 200 hii leo. Lakini kuna habari inasema IGP Mangu apiga marufuku mikusanyiko. Ni ukurasa wa kwanza gazeti hili la Jambo Leo. Lakini gazeti la Uhuru lenyewe ukurasa wake wa kwanza limebebwa na habari kubwa inayosema kishindo cha CCM kutikisa kila kona. Mwanza, Jakaya Kikwete, Dr. Magufuli, John Magufuli, Samia Suluhu Hassan, Tanga Abdurahmani Kinana, Mbeya Benjamin Mkapa, Mtwara Ali Hassan Mwinyi, Kigoma Philip Mangula, Kilimanjaro Yusufu Makamba na Mara Joseph Warioba. Kufunga kampeni zake mikoa 7, JK Mkapa, Kinana, Mwinyi kazi tu. Dr. Magufuli kufunga kazi da leo. Shein afunga hesabu Zanzibar, asema anastahili kuendeleza jahazi. JK asisitiza amani, Shein ndiyo chaguo. Ni ukurasa wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Nipashe lenyewe limebebwa na habari kubwa mtazamaji inayosema funga kazi Lowassa, Dr. Magufuli hii hapa. Kambi za Magufuli na Lowassa zimeweka mikakati ya kufunga kazi na kujihakikishia ushindi wa kishindo. Kwa undani ukurasa wa 33, naamini ni makala hiyo ambayo imebeba gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo, funga kazi Lowassa, Dr. Magufuli hii hapa. Nape apata ajali. Kwa undani tafadhali kamata gazeti la Nipashe ukurasa wa 8 utasoma habari hiyo. Hilo ndilo Nipashe ukurasa wa kwanza asubuhi ya leo. Lakini Majira lenyewe limeandika Ukawa waendelea kudai wanaibiwa, wadai kunasa fomu feki za kuhesabia kura, kugundua njama za kuzima intaneti nchini kote. Haya, kuna habari picha hapa. Hamjambo wanangu, swali hilo la mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa. CCM tutashinda kwa asilimia 69, asema Makamba. Kamata Majira. Mtanzania lenyewe limeandika Magufuli Lowassa wajaa matumaini. Kwa undani ukurasa wa 4, Magufuli asema yeye ndiye mshindi, Lowassa atamba kupata ushindi mnono. Magufuli da, habari picha. Lowassa Tanga, habari picha hiyo. Lakini kuna habari inasema Edward Lowassa kuhutubia taifa leo. Uamuzi kukaa mita 200 kutolewa leo. Jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam leo watatoa uamuzi wa mvutano mkali kuhusu kukaa mita 200 kutoka kituo cha kupigia kura. CCM kuwa na vikosi 7 kufunga kampeni. Kwa undani ukurasa wa 5 gazeti la Mtanzania. Tugeukie michezo. Katika michezo na burudani, Champion lenyewe limeandika Maguli bora niende Yanga, Simba hapana. Pape ndo mchawi, wachezaji wenzake wamkimbia, mashabiki wa Simba wamzomea. Haya, kuna habari picha hapa nyingi baada ya kukutwa na wanaita power bank vijana wa mjini hirizi kiwa nayo kiunoni katika mechi ya Simba na Prisons. Tafadhali kamata Champion utasoma basi Pape ndo akutwa na power bank. Haya, Bingwa lenyewe katika michezo limeandika Busungu, utampenda tu Plajim Mwambusi wampigia salute. Sakata la hirizi ya Pape ndo wa Simba. Kuna habari picha hapa ziko nyingi. Kama hata gazeti basi tunaweza kuzisomea kwa undani zaidi. Power bank ya Pape Ndwa. Mimi nihitimishe hapa katika dondoo za magazeti.